E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimeweza kwenda viral kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo, kwa sababu hizi ni issue ambazo zinawahusu macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na sehemu zingine tofauti ambazo of course wamekuwa wakiji in touch haswa na hapa 255, nikizungumzia Bongo. So kuna big issue ambayo imekuwa ni gumzo right now ambayo hii bwana imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na imezidi kuwafanya pia idadi kubwa watu kuzidi kupay attention kutaka kujua ni nini ambacho kitaweza ku happen katikati ya hawa wa celebrity wakubwa sana, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu kutokana na ile value ambayo wamekuwa wakiitoa katika engo ya music, burudani na entertainment kiujumla, naweza nikasemea. So issue hii bwana ikiwa inamuhusu familia, naweza nikasema ya moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye of course kwenye engo ya music amezidi kufanya vizuri na kublow up kila siku, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa na massive success katika engo ya music, lakini pia anazidi ku blow up kila siku kutokana na aina ya mziki ambavyo anazidi kuufanya na namna ambavyo anazidi kuupindua kila siku. So hii imezidi kumpa nafasi kubwa sana ya kujikuta kwamba amekuwa akipata chance ya kuendelea kukua kila siku katika engo ya music ndani na nje ya nchi of course, na inazidi kumpa maokoto mengi sana kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya bwana moja kati ya mzazi mwenza kufeel so proud kuwa naye katika mahusiano naye tena. Nikimzungumzia mzazi mwenza ni moja kati ya msanii pia, lakini pia ni celebrity mkubwa ambaye way back alikuwa ameingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na akaweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na huyu si mwingine mpaka hapo nadhani tutakuwa umeshampata ni Zari the Boss Lady ambaye of course anapatikana kipande cha South Africa pale, na huko ndiko makazi yake ambako yapo. So kutokana na ukuaji wa Diamond Platnumz anapozidi ku excel katika engo ya music, tunaona mziki wake unazidi ku elevate kila siku, tunaona international collabs ambazo anakuwa anazifanya zinazidi kuwa insane, naweza nikasema, na kukubalika na idadi kubwa ya watu kila siku. Tumeona ngoma yake ya mwisho, naweza nikakukumbusha basi ni Komasava remix video ambayo of course amefanya featuring humo ndani na Jason Derulo, japokuwa kuna ngoma nyingine ambayo imeweza kutoka ambayo ameshirikishwa katika album ya YG au so bana, ambayo of course moja kati ya album kali sana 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 sana. Na hii bwana ngoma ambayo aliweza kufanya inaitwa Street Love ambayo imeweza kupokelewa kwa ukubwa sana kweli street na watu wengi kuweza kuipenda. Tumeweza kuona imeshika number 1 Apple Music, lakini pia tunaona kwenye sehemu zingine kama YouTube na mitandao mingine imekuwa ikikimbiza kweli kweli, kitu ambacho kinazidi kuonesha kwamba ile verse ya Diamond Platnumz imezidi kukubalika kwa kiasi kikubwa sana na watu wengi wamekuwa wakipenda namna ambavyo amekuwa akideliver mziki wake katika next level. So hichi ni kitu ambacho of course kinazidi kufanya kipaji chake kizidi kuwa kikubwa zaidi na kuendelea kumvuta huyu baby mama wake ambaye aliweza kufanikiwa kupata naye watoto wawili ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course right now yupo kwenye season ambayo ni ngumu, naweza nikasema hivyo, kutokana na kwamba ameweza kugombana na mpenzi wake ambaye aliweza kumpata baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Shakib, ambaye of course ugomvi mkubwa imeweza kuonekana sababu kubwa bwana ni Diamond Platnumz kuweza kuonekana bwana sometimes ni kama vile anakuwa na pasha makabichi kwa Zari the Boss Lady, japokuwa amekuwa akitumia advantage ya kwamba amekuwa akikutana na Zari the Boss Lady kwa sababu ya watoto wake ambao aliweza kuwapata ambao hao ni Tiffah na Nillan, kitu ambacho of course kimekuwa kikimuumiza sana Shakibu na kuweza kujikuta sometimes anakuwa anaona kama vile bado hawa watu wanakuwa kwenye mahusiano, lakini mbaya zaidi ni maneno yale ambayo aliweza kuyazungumza Zari the Boss Lady kwa kuweza kudedicate bwana Shakibu bwana ni mwanaume ambaye anamlea tu, hajui wajibu wake wa kuweza kutunza familia na vitu kama hizo. Haya maneno aliweza kumkata sana moto Shakibu na kuweza kujikuta ugomvi huu umeweza kufika katika level ya kuweza kublokiana katika mitandao mbalimbali, lakini pia kuweza kumunfollow na mwenzie pia akaweza kumunfollow katika mtandao wa Instagram, nikimaanisha Zari the Boss Lady amemunfollow Shakib, lakini pia Shakib ameweza kumunfollow Zari the Boss Lady. So hii yote imezidi kuwa ni issue ambayo imeenda viral sana, lakini kubwa kuliko ni ile ambalo ameweza kulifanya Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kupatikana kati ya hao watu wawili baada ya kuweza kukutana, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambayo hii bwana ameweza kuongea maneno ambayo of course yameonekana ni yanamhurt sana kwenye moyo wake na dedication kubwa ikiwa inaenda kwa Zuchu ambaye of course ni mpenzi wa Diamond Platnumz right now kutokea hapa 255 ambaye of course ni artist na anazidi kufanya vizuri sana katika engo ya music. So maneno kama yale ambayo ameweza kuongea Tiffah of course ameweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na umri wake ulivyo, lakini pia kutokana na namna ambavyo ameweza kuzungumza, inaonekana dhahiri shaili amekuwa akipitia katika nyakati fulani hivi ambazo zinakuwa ni ngumu kwa kiasi kikubwa sana.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu huyu mtoto Tiffah bwana, inaonekana dhahiri shahiri situation ambazo zinakuwa zinaendelea pale nyumbani, lakini pia the way ambavyo mamake mzazi anakuwepo right now anavyo behave zimeonekana kama vile zinampa viashiria fulani hivi za kuweza kuona kama vile hapako sawa kabisa. So Tiffah kwa kuwa bwana ni mkubwa na anaelewa scenario, na kutokana na namna ambavyo mama yake aliweza kufunguka scenario nzima kwa kuweza kumuuliza kwamba kwa nini akae na baba right now na vitu kama hizo, akaweza kumuelekeza kwamba aliweza kugombana way back na kila mmoja akaweza kufika kuishi maisha yake, so unajua zile. So huyu mtoto amekuwa akienda na ile notion ya kuelewa hicho kitu. So swali lilikuja baada ya kuweza kumuuliza mama yake kwamba Zuchu ni nani wa Diamond Platnumz na kuweza kuweka wazi kwamba yule ni mke wake wa Diamond Platnumz right now, na ambaye of course amekuwa akionekana akiweza kuzuia ili jambo lake lisiweze kukamilika la kuweza kuhakikisha anarudi kwa Diamond Platnumz. So dedication ya mtoto wa Diamond Platnumz na Zari Boss Lady ambaye anaitwa Tiffah ameweza kumremind Zuchu aweze kuachana na Diamond Platnumz ili amruhusu Diamond Platnumz aweze kuishi na wao kipande cha South Africa pale au hapa Tanzania, kwa sababu wamekuwa wakipata mapenzi katika upande mmoja na wakiishi katika maisha ambayo of course yanaonekana kama vile ya kulelewa na mama sana kuliko kulelewa na baba yao, kitu ambacho kina athari sometimes na kujikuta kwamba kinawavunja ile vibe ya kwamba kuna muda inabidi wao wanamuona baba wanamuona na mama na vitu kama hizo. That's why kwenye siku ya birthday ya Tiffah tuliweza kuona vibe la tofauti sana ambalo lilikuwepo pale nyumbani baada ya kuwepo baba na mama kwa pamoja. So huu ujumbe bwana umeweza kumshtua sana Zuchu na kuweza kumfanya pia aweze kushangazwa kwamba ni kwa nini huyu mtoto ameweza kuongea vitu kama hivi na ujasiri huu ameweza kutoa sehemu gani. So maswali ni mengi sana kwa upande wa Zuchu, lakini pia hata kwa Diamond Platnumz hajawezi kuamini kwamba mtoto wake anaweza kuzungumza vitu kama hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.